Bana, katika taarifa mbalimbali, habari za udaku, habari za kijamii, habari za siasa, michezo na burudani, unaendelea kujipatia hapa, na bila kupoteza wakati, Official Rose Dinja kupitisha katika taarifa ya Rayvanny ambaye yeye ameonekana kuacha wazungu midomo wazi bana, ni mara tu baada ya kufanya tukio hili kubwa kweli kweli. Watu wanasema nabii hakubaliki nyumbani. Huyu ni msanii maarufu kabisa wa muziki wa Bongo Flava Rayvanny ambaye ameendelea kuthibitisha ukubwa na ushawishi wake katika tasnia ya muziki barani Afrika na kimataifa mara tu baada ya kuonekana kufanya vyema katika maonyesho makubwa yaliyofanyika mjini Dubai. Usiku wa kuamkia leo, Rayvanny aliweza kupanda jukwaani na kutoa burudani ya kiwango cha juu ambayo iliacha mashabiki wakiwa na shauku na furaha kubwa kweli kweli. Maonyesho hayo yaliweza kuhudhuriwa na watu kutoka mataifa mbalimbali wakiwemo wanamuziki, watu maarufu na mashabiki kutoka sehemu tofauti tofauti za dunia waliweza kukusanyika kuja kushuhudia kipaji chake. Na katika onyesho hilo, Rayvanny aliimba baadhi ya nyimbo zake zinazopendwa sana kama vile Tetema, Mama Tetema, Mbeleko na nyinginezo kibao, huku mashabiki wakishangilia na kuimba pamoja naye. Sasa uwezo wake wa kumiliki jukwaa, kuwasiliana na hadhira na kuonyesha umahiri wake katika burudani uliwafanya wengi waliofika kushindwa kujizuia kushangilia kila aliposhika kipaza sauti. Vyanzo vya habari vilieleza kuwa alipokelewa kwa upendo mkubwa huku kelele za shangwe zikitanda katika ukumbi mzima. Mara tu baada ya kumaliza onyesho lake, Rayvanny aliweza kutumia muda wake pia kusalimiana na baadhi ya mashabiki waliokuwepo wakimsubiri kwa hamu kubwa sana. Aliweza kupiga nao picha, akasaini baadhi ya vitu na kuonyesha ukarimu wa hali ya juu kwa kila ambaye alipata nafasi ya kuonana naye. Lakini pia mashabiki walihudhuria tukio hilo walieleza kufurahishwa sana na unyenyekevu wake pamoja na namna ambavyo wanathamini wafuasi wake. Rayvanny anathamini sana wafuasi wake. Tukio hilo mtazamaji limeendelea kumtangaza zaidi bwana mkubwa Rayvanny Chui katika anga la kimataifa na kuonyesha kuwa muziki wa Bongo Flava unaendelea kuvuka mipaka. Na mafanikio haya si fahari kwake peke yake, bali pia tunaona ni fahari kwa taifa letu la Tanzania, lakini pia Afrika kwa ujumla, kwani inaonyesha wazi uwezo wa wasanii wa bara la Afrika kuhimili ushindani katika soko la kimataifa la muziki. Kama Bio Media tuendelea kumwaga makopa mengi ya kongole kwa bwana mkubwa Rayvanny kwa kile ambacho ameweza kukifanya siku ya jana. Kama unaungana nasi basi moja kwa moja tukinapendeza upande wa comment section, tukaendelea kuona yale maoni yako juu ya Rayvanny. Mpaka wakati mwingine mtazamaji.